Mwanaume unayeteseka na nguvu za kiume, kitu cha kwanza ni kushauri, anza kwanza kubadilisha mtindo wako wa vyakula, mfumo wako wa vyakula ambavyo unatumia kila siku. Ukianza na hii, itakuwa ni rahisi zaidi pale unapoanza matibabu rasmi, itakusaidia kuweza kupata matokeo ya haraka zaidi. Lakini ukikomaa, umeng'ang'ana na kula vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula ambavyo vinaongeza mafuta mabaya mwilini, unapendelea kula chips kila siku, vinywaji vya viwandani kila siku, na unataka uwe na nguvu za kiume vizuri, wakati huo umejichua sana. So, kwako wewe itakuwa ni vigumu sana kupata matokeo ya haraka zaidi. Ili upate matokeo ya haraka na matokeo ya kudumu, hakikisha kwanza unabadilisha mtindo wako ama mfumo wako wa vyakula ambavyo unavitumia kila siku. Lakini pia kama ulikuwa hufanyi mazoezi, anza kufanya mazoezi, taratibu hali yako itarejea kuwa ya kawaida. Ili pale ambapo utatumia dawa ama utapata matibabu, hautatumia nguvu kubwa wala hautatumia gharama kubwa. Endapo utajicommit kufanya vitu vitatu vyote, ina maana kuna vyakula, kuna mazoezi, lakini pia kuna dawa. Fanya hivi vyote utapata matokeo mazuri sana. By the way, kama unapitia changamoto, unahitaji msaada wa haraka kutoka kwangu, namba yangu ipo kwenye profile yangu. Nipigie moja kwa moja kwa ajili ya msaada wa haraka. Kama uko Tanzania nipigie kawaida, ila kama uko nje ya Tanzania, namba ambayo iko profile ni namba ambayo iko WhatsApp, unaweza kunipigia kupitia huko. Usiache kushare kwa wanaume wengi zaidi ili waweze kunufaika.